Inakuwa inachanganya, unashindwa kuelewa sasa ni nani yuko sahihi na yupi yuko sahihi. Unisikilize vizuri sasa, nikujulishe kuzimu kama kuzimu imegawanyika kwenye makundi makuu manne. Sema makundi makuu manne. Makundi makuu manne. Makundi makuu manne. Kuzimu imegawanyika kwa makundi makuu manne. Maana Yesu asifiwe. Naposema makuu namaanisha yako madogo, ila sasa tunazungumzia makundi makuu manne. Kwenye haya makundi sasa ndiyo yanayoijumlisha iitwe kuzimu. Yaani haya makundi manne ndiyo yanayokamilisha neno kuzimu. Ukitoa kundi moja bado haijakamilika. Kwa kwenye haya makundi manne ndiyo yanayokamilisha paitwe kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya kwanza kwenye hili kundi la kwanza la kuzimu ni mahali ambako ni mapokezi. Sasa usiandike tu mapokezi, Bwana Yesu asifiwe, lakini nakufafanulia ni mahali pa mapokezi ambapo hapa panaitwa Siore Mapukizie, panaitwa Siore Mapukizie. Si utaandikaje? Unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mliosoma sana mnaweza mkaandika mwenyewe, vimenishinda kuandika, nimeandika navyojua mwenyewe ambavyo nikisoma naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Panaitwa Siore, Siore, Siore. Mwambie jirani yako Siore. Mungu wangu, Siore, Siore. Basi acha usio katukana bure. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni mapokezi. Hili ndio eneo la kwanza la kuzimu ambako ukisikia wachukua mafuta ya upako wanashuka ndio wanaenda hapo. Ukisikia nilienda kuzimu nikakaa nikala nyama, ndio hapo. Ukisikia wachawi huenda kuzimu kufanya ibada zao, ndio hapo. Ukisikia wafalme wa dunia huenda kutafuta hekima ya dunia, hapo. Ukisikia wanasiasa wanashuka wanaingia, ndio hapo. Ukisikia matajiri waliotajirika kwa pesa za kifrimasoni, ndio hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwamba huyu mtu anatumia nguvu za giza kwenye uchumi wake, ndio hapo. Siole Mapukizie ni eneo hilo ambao hapo sasa mwanadamu anaweza akaingia na kutoka hapo, mchawi anaingia na anatoka. Yako maeneo ambayo ukiingia umeingia huchomoki. Sasa hili eneo una uwezo wa kuingia na kutoka. Sasa kule kule unapopaona sawa, kuna malango ya kutoka kule kuja huku na huku huku duniani, unanisikia nachoongea? Kuna malango ya kutoka duniani kuingia kule, ambako sasa malango ni mengi ambayo nikikutajia huwezi andika yote ukayamaliza. Choo ni milango ambayo unaweza kupotea katikati ya chumba au sebure au nyumba, ni lango ambalo mchawi anaweza potea akaenda au akatoka. Kwenye majarara ya soko, majarara, Bwana Yesu asifiwe, kwenye mabonde, kwenye mashimo, kwenye mifereji, Bwana Yesu asifiwe, kwenye milima, kwenye viwanja, kwenye njia panda, makaburini, yote ni malango hayo ambayo wanayatumia kupotea. Kwenye vichuguu, yote ni malango. Kwenye miti mikubwa kama mibuyu na mingine mingi, hayo yote ni moja ya malango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siwezi taja nikamaliza. Bahari ni milango, ndio maana nikakwambia bahari ya Hindi na milango mingapi? Na milango mingapi? Ndio utajua huo. Bahari ya Hindi na milango mingapi kwa kushuka kuzimu upande wa Tanzania? Eh? Yeah. La, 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 la. Eh? Mpigeni Yesu makofi kwa ajili ya umma. Hawajui, hawakumbuki. Hapa ndio nimeongea mara. Kwa hiyo ina milango mingapi? Ziwa Victoria ina milango mingapi? Tanganyika huko kidogo mmejitahidi tahidi, si ndio? Sasa haya ni malango ya kushuka kule.
Sasa na kule kuna malango ya kuingia kwenye vyumba vingine, kwa kuwa kuzimu, unisikilize vizuri, ni mfano wa dunia fulani. Yaani usifikiri kuzimu ni kachumba fulani ama ni kaeneo fulani, ni kama dunia unavyoona. Unisikilize vizuri sasa hapo, usije ukafikiri ukishuka leo utamkuta Kanumba hapa. Usije ukawaza kwamba nikishuka leo Michael Jackson nikiingia tu kuzimu namuona huyo hapa, kwa kuwa kuzimu sio ndogo. Kuzimu ni mfano kama taifa unaloliona Tanzania. Unanielewa ninachokisema? Kuna mkoa wa Tabora, kuna mkoa wa Tanga, kuna mkoa wa Shinyanga, kuna wilaya, kuna mkoa gani Mara, si wapi na wapi, iko hivyo, ina vipande vipande na maeneo. Sasa unisikilize vizuri, anayetoka Kenya kuingia Tanzania anapitia wapi? Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakenya akisema nataka niende nikamuone Pastor Amani ambaye yuko Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Njia atakayoitumia atapitia Kenya, akipita njia atakayoitumia atapitia Arusha. Akifika Arusha ananikuta, lakini niko wapi? Lakini niko wapi? Lakini niko wapi? Lakini niko wapi? Ila akifika hanikuti. Kwa nini? Niko Tanzania, Dar es Salaam. Ukifika kuzimu huwezi kumkuta Kanumba hapa. Yuko kuzimu sehemu gani? Sehemu fulani. Najaribu kukuelewesha ili uelewe kwamba napo namna palivyo, ili sikuchanganye, kwa kuwa unamsikia mgeni anaingia kuzimu anakuambia niliingia kuzimu nikaona watu wanavyoteswa. Mwingine akwambia niliingia kuzimu nikaona majumba na magorofa. Huyu mbona anatuchanganya huyu? Huyu kaingia amekuta watu wanateswa. Huyu anasema ameona watu wanateswa. Huyu anasema aliwaona makuhani wanafanya ibada uchi. Huyu anasema oh, niliona jeshi kubwa na wachawi wengi sehemu fulani. Huyu anasema oh, niliona mahali pana damu nyingi, niliona kuna majeshi ya kuzimu. Sasa inakuchanganya kwa nini? Sio sehemu moja. Anayetaka kutoka Kongo aje anione mimi mchungaji, Kongo imepakana na mkoa wa Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aje Tanzania, Dar es Salaam. Wa Burundi amepakana na Kigoma pia, akitaka kutoka Kigoma ananikuta niko Tanzania, Dar es Salaam. Vivyo hivyo na kuzimu sio eneo moja ambalo ukishuka tu kila mtu unamuona, kila kitu unakiona. Hapana. Na kusaidia yale maswali uliokuwa unajiuliza unakosa, kwa sababu ni wengi wanaelezea siri za nini za kuzimu. Wengine ni wakweli, wengine wanajaribu kuongea ongea tu vitu ambavyo na wao hawavijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili eneo nimesema ndiyo eneo ambalo ni mapokezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo ambalo mtu anapokufa kwenye dhambi hushuka hapo kwanza kabla ya kwenda kwenye mateso. Ni eneo ambalo mtu aliye mtakatifu anapokufa kabla ya kupanda mbinguni hushukia hapo. Hey, Mungu wangu, sio kama naeleweka hapa. Nasemaje? Ni eneo ambalo mtu yeyote anayekufa aliye mtakatifu mwenye dhambi hushuka hapo. Kuna ulimwengu wa roho na kuzimu. Usichanganye ulimwengu wa roho na kuzimu. Ulimwengu wa roho hapa tulipo upo. Mtu anayekata roho anaweza ona pamefunguka, anaona malaika wako pale, wanafurahi, wanachekelea, wako vizuri, wanambeba, wanaenda naye kule wanakoenda naye, ambao kuna lango sasa la kuelekea makao ya mbinguni. Nisikia nachokiongea sasa, unanielewa nachokiongea sasa? Wanaposhuka na kupanda, hili eneo ndo linaitwa hivyo nilivyokutajia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaokufa wote hushuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi yote ya kisetani huwa hapo, hukutania hapo, mipango yote, mambo yote, uharibifu wote, mashauri yote hukutana hapo, wanaenda kuchukua utajiri hapo. Kuna madhabahu hapo, hayo majengo unayosikia kuna magorofa yako hapo, kuna magari ya kuzimu, ni hakika yako hapo. Usifikiri wanaongea uongo. Mchungaji asiyeelewa anyamaze kimya tu, kwa kuwa hajui anachoongea. Kwa sababu haamini magari ya kama kuzimu ina magari, siamini. Lakini ukimuuliza magari ya mbinguni unaamini kama yapo? Anakuambia yapo. Na Biblia inakwambia shetani amechukua kopi ya kila kitu. Sasa na kule mbinguni kuna magari, sasa magari yaliyomchukua Elia alitoka wapi?
Magari yaliyomnyakua Elia yalitoka wapi? Na usifini magari ya kutia oili na petroli ambao ulikizima mpaka ulisukume. Unapata ufahamu sasa? Umeelewa vizuri? Hapa kuna mambo yafuatayo. Kwenye hili eneo kuna mambo yafuatayo. Andika haya mambo yafuatayo. Hili eneo lina mambo mengi, lakini yafuatayo nimeorodhesha hapa. Jambo la kwanza, eneo hilo hukusanya majeshi kadha wa kadha na kazi zote za kishetani hutekelezwa hapo. Hukusanya majeshi kadha wa kadha na kazi zote za kishetani hutekelezwa hapo. Yaani hapo ndio wanagawania majukumu. Hapo wengine ndio wanakaa kwenye vitengo vya vikao, wanakaa vikao, wanajadili. Hapa hamna enzi ya Lusifa. Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili sio enzi ya nani? Ya Lusifa. Japo ana uwezo wa kuhudhuria hapo, lakini ana kao lake maalum. Ni sawasawa na paradiso. Paradiso sio makao ya Mungu, ila ni mbingu. Na mbinguni pia, unisikilize, usio kafikiri mbinguni ni eneo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alipelekwa, yeye anaeleza mbinguni alipelekwa miji ya 47. Miji ya 40 na ngapi? 47, na hakumaliza. Pasa ni ukweli, soma Biblia. Injili ya Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Yesu mwenyewe anathibitisha kuna makao, kuna makao, kuna makao, Kuna makao
Mengi. mengi.
Sasa fikiria kama hii dunia iko kubwa tu kiasi hichi na hatujaimaliza, na yeye anakuambia hapa duniani mahali pa kuweka tu miguu yake. Sasa mahali anapokaa yeye pakoje? Hapa tu anaweka miguu, kashaenea dunia nzima miguu. Huko anakokaa sasa pakoje? Tuendelee. Kwa hiyo hapa majeshi hukusanywa hapa na kazi za kishetani hufanyika hapa. Hapa ndio wanagawana majukumu, fanya hichi, fanya hichi. Hizo kazi zinaratibiwa wapi? Wanaziratibu hapa, lakini hawaji kuzitekeleza duniani bila kuzipitisha sehemu fulani nitakayokufundisha. Kwa hapa wanapokea mipango na hapa wengine wanaratibu vitu vya kufanya, halafu kabla ya kuvitekeleza kuna mahali wanapitisha, vinaenda kugongewa muhuri, kwa lugha nyepesi, wanapewa uwezo sasa wa kuvileta duniani. Kitu cha kwanza ambacho kiko kwenye eneo hilo. Kitu cha pili, hapa ndipo mapokezi ya wafu wote, na pana njia mbili. Hapa ndipo penye mapokezi ya wafu wote na pana njia mbili.